Sehemu ya 12, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Jensen alikuwa anatoka kule chumbani kwa Queen mara baada ya kumzimisha. Hatujui alimzima namna gani, lakini alikuwa ameshamaliza maongezi na kisha anatoka pale nje na kumwacha Daniel ambaye alikuwa anakunywa kunywa vinywaji pale akiwa anashangaa tu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mtunzi ni mtaalamu mwenyewe anaitwa Edgar Mbogo. Utampata kwa simu yake ya 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kukumbusha tu kwamba huu ni msimu wa kwanza, sehemu hii ni sehemu ya 13. Msimu wa kwanza utamalizikia sehemu ya 20 na tutajiandaa tena kurudi upya na msimu wa pili wa Kiapo cha Damu. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu hii ya 13 na sehemu nyingine nyingi ambazo umesikiliza, usiache kushare, usiache kusubscribe, pia unaacha komenti yako tuone mtazamo wako ama maoni juu ya simulizi hii ya Kiapo cha Damu yamekaa namna gani. Hivi kumbe kaka jamaa kana kujaga hapa? Aliuliza vile Daniel ambaye alikuwa amekaa na Festo ambaye alikuwa ameingia dakika chache zilizopita, na kwa alikuwa anamtazama jinsi na ambaye alikuwa anakatiza ukumbini akitokea kule upande wa kwenye vyumba. Kwani unamfahamu? Aliuliza vile Festo ambaye hakuwa na kinywaji chochote kama ambavyo mwenzake alikuwa amemaliza kupata supu na sasa alikuwa anakunywa bia. Alikuwa anadai kwamba muda ule alikuwa anatoa loki tu. Kwani ushamsahau yule ambaye alikuwa na Tina pale mgawani karibu na hospitali? Alizungumza vile Danieli. Na okay, nimeshamkumbuka tayari. Da, kaka una kumbukumbu kali sana wewe. Okay, hebu tuzungumzie masuala ya kazi sasa. Alizungumzia vile Festo Anthony, na hapo akaanza kuzungumzia jinsi mambo yalivyokuwa. Walianza na Festo kumsimulia mkasa wa kuuawa kwa Sergeant Monica wa jeshi la polisi kwenye wadi aliyokuwa amelazwa babake na Tina, na jinsi majibu ya vipimo vya alama za vidole na maabara kuhusu chupa ya sumu. Kwa hivyo sasa Monica alikuwa anaenda kumsaidia babake na Tina, au yeye ndo alikuwa anaenda kumuua babake na Tina? Aliuliza vile Daniel mara baada ya maelezo yale ya Festo. Hilo ndo swali ambalo inabidi tulitafutia jibu kaka. Maana chui mchafu ndiye aliyesababisha kifo cha Monica, japo inaonyesha kwamba alijiua mwenyewe. Alijibu vile Festo, na hapo Daniel akashusha pumzi nzito. Kwa hivyo tuseme kwamba ni kweli huyu chui yupo hapa Songea ama namna gani? Aliuliza vile Daniel kwa dharau kidogo. Na ameshaanza mauaji tayari. Alizungumza vile Festo huku kikiwa kinafuata kicheko kutoka kwa Danieli. Alikuwa anacheka kiasi cha hata Danieli mwenyewe kushangaa. Yaani akili zako zote hizi wewe, unaamini kwamba Kapteni Chui anaweza kuja Songea hapa? Mimi naamini kwamba huyo atakuwa ni muuaji njaa tu, ameamua kuiga mapigo ya Captain kusudi kuwazuga polisi. Alizungumza vile Danieli, na mwisho akapanga kukutana na Tina ili kusudi wapate maelezo kama walivyokuwa wameagizwa. Tina alifika nyumbani kwake pale laini za polisi akiwa mwenye mawazo mengi sana. Na yule mtu aliyemuua Veronica ndo anataka kuniona mimi kwa sababu ninafuatilia kesi kwa siri. Na kuchukulia jana nilienda kukutana na mbakaji kule jela. Alikuwa anajiuliza vile Tina huku akiwa anavua nguo zake alizokuwa amevaa kazini na kuvaa kigauni chepesi cha nyumbani. Ina maana kwamba yule mbakaji ana mtandao mkubwa sana huko nje na kwenye vyombo vya usalama pia, kiasi cha kutoka na kufanya mauaji kisha kurudi tena jela. Tina alikuwa anajiuliza vile huku akiwa anatazama vile vyombo ambavyo alikuwa amelia supu kabla hajaondoka asubuhi. Lakini mbona mtu mwenyewe anaonekana hawezi kuwa na uwezo kama huo? Alikuwa anajiuliza Tina na kujipatia majibu mwenyewe, ambaye aliamua sasa kupanda kitandani alale kidogo ili kusudi baadaye akiamka ndipo aoshe vile vyombo. Na Jesse naye hataki hata kunitafuta. Hajui kama mimi mwenzake nimepatwa na matatizo huku na Monica naye amefariki. Alikuwa anazidi kuwaza vile Tina kabla baadaye hajacheka kidogo. Ona sasa naanza kumlaumu yeye. Kwani yeye ni nani kwangu? Na alafu mimi. Alikuwa anaendelea tu kujishangaa huku akiwa anawaza hili na lile, na hasa usalama wa baba yake na jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda kule kazini kwake. Kwa hivyo kilichomuua mama ndo kinachotaka kumuua na baba ama? Alizidi kujiuliza maswali zaidi Tina. Jensen akiwa ametulia ndani ya gari lake pale kwenye maegesho ya Mwembeni Bar, alikuwa anasikiliza sauti ya Kidawa tu kutoka kwenye simu yake ambayo alikuwa amerekodi kila kitu wakati akiwa anamsimulia siku aliyokuwa ameingiliwa na Samson.
na kisha kesi kumwangukia baba yake ambaye sasa alikuwa ameshahukumiwa miaka 30 jela. Alikuwa anaendelea tu kusikiliza sauti ile huku machozi yakimtoka katika jicho moja la kushoto kijana huyu. Alipomaliza kuisikiliza akaiweka simu yake mfukoni na kuondoka zake. Alikuwa anaelekea kwa Bi Selina kumtazama Tina kama alikuwa ameshafika pale au la. Maana wakati alipoenda kumtazama asubuhi alikuwa amemwacha amelala usingizi mzito sana, na hata alipoenda kuchukua supu pia bado alimkuta Tina akiwa amelala vile vile. Jensen alikuwa anawaza namna ya kuwashangaza kina Ganza ili wenzake wajitokeze na kisha kuanza kupambana naye, maana alikuwa anaona ni ngumu sana vita ya kupambana na mtu ambaye humjui. Jensen alikuwa anaamini kwamba akifanya jambo la kuwashtua lazima wenzake na Ganza watajitokeza tu na kujulikana, ili yeye awatafune mmoja baada ya mwingine. Jensen aliendesha gari mpaka hospitali, akaegesha gari kwenye maegesho ya magari NPF na kuelekea kwenye kimgahawa cha Bi Selina ambako kwa kukaa sana. Mara baada ya kuambia kwamba binti huyo leo hakuwa ameonekana mahala pale, aliamua kuelekea nyumbani kwa Tina kule kule, na kule kwa anapitia sokoni akiwaza kwenda kutengenezea chakula ambacho kitampa nguvu Tina, maana alikuwa anadhani kwamba Tina atakuwa bado amelala mpaka muda ule kutokana na uchovu wa pombe na dawa za jana. Na wakati ule ndipo Jensen alipopata jibu la nini cha kufanya ili kuwajua maadui zake. Wakati ule Bwana Ganzi alikuwa ndani ya ofisi yake pamoja na Samson wakiwa wanazungumza jambo. Nimeshawasiliana na vijana, wanaanza safari saa 2 usiku na hapa wataingia saa 5 hivi, alizungumza vile Sam. Wakati ule Ganzi alikuwa anachezea simu yake, ni kama alikuwa anahamisha fedha kutoka kwenye akaunti moja kwenda akaunti nyingine. Okay, sawa. Basi waandaliwe tu watu wa kushusha mzigo. Alafu yule mtu aliyemsaidia yule binti alitokea wapi? Aliuliza vile Ganza ambaye alikuwa anamaanisha Tina, nani alikuwa amemsaidia wakati ule akiwa amelewa pale Makimakuluga Motel. Kwa kweli bosi, hata sisi tulishangaa sana, lakini inawezekana kuna mtu ambaye anamfahamu, alijibu vile Sam. Na wakati ule Ganza alikuwa anapiga simu kwa mtu fulani hivi. Sema kaka, vipi, umeona mzigo? Aliuliza vile Ganza kupitia simu ile. Hapo kilisikika kicheko cha furaha kutoka upande wa pili wa simu. Nimeona kaka, nashukuru sana ise. Sasa vijana watasafiri saa ngapi? Aliuliza vile sauti ile ya upande wa pili wa simu. Saa 2 mpaka saa 5 hivi usiku, alijibu vile Ganza. Basi usiwe na wasiwasi kabisa, watafika salama kabisa. Na yule binti tayari mimi nimeshamweka bize huku. Kwa hivyo nyie jipangeni kuanzia kesho mmalize kazi kabisa. Lakini mwe mnanijulisha kila hatua ambayo mnaifikia. Huyo alikuwa ni SSP Kidobo ambaye sasa alikuwa anazungumza kwa njia ya simu na Bwana Ganza. Haina shida kaka, ndio maana nakuaminia wewe, alijibu vile Ganza, na kisha alikata simu halafu alimtazama Samson. Naomba nisikilize kwa makini sana Samson. Inabidi mwe macho kwenye mambo yetu yote, maana inavyoonekana kuna mtu anajaribu kutuvurugia mipango yetu hapa. Hata sijui ana nia gani na sisi huyo mtu, lakini tujitahidi sana kwa makini, alizungumza vile Ganza kwa msisitizo kweli, na kisha akamwagiza Samu aende kumuita binti mrembo Latifa. Inspekta tena kuweza kupata usingizi kabisa, maana mawazo pamoja na njaa vyote vilikuwa vinamtafuna. Kwa hivyo aliamka. Alikuwa na kile kinguo chake chepesi cha kulalia tu ambacho kilikuwa kimeisha mapajani. Alianza kuosha vyombo ambavyo alikuwa amelia supu asubuhi, na alikuwa anawaza tu atakula kitu gani muda ule, japo jiko lake la gesi lilikuwa na gesi ya kutosha, lakini hakuwa na kitu chochote kile ambacho angeweza kupika. Sijui nikale kwa Bi Selina, nadhani kule nitamuona Jensen. Alikuwa anawaza vile Tina ambaye taratibu alianza kumzoea na kumuona kwamba Jensen alikuwa ni mtu wake wa karibu. Lakini wakati akiwa anaendelea tu kuosha vyombo, mara akasikia kama mvumo wa simu yake ilikuwa kama inaita. Akaanza kutazama huko na huko kutafuta simu ile ilikuwa inaitia wapi, lakini mvumo ulikata ghafla. Akaacha na kuendelea tu kuosha vyombo kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Anafuata sijui ni kwa nini sijachukua namba za simu za Jensen. Ningempigia hapa nilete chakula sasa hivi, alikuwa anawaza vile Tina. Na wakati ule ule mvumo wa simu ulianza kusikika tena. Safari aligundua kwamba ulikuwa unatokea nyuma yake upande wa mlangoni. Aligeuka na kutazama mlangoni. Hapo Tina akakodoa macho kwa mshangao sana, maana hakutegemea kabisa kama angepokea mgeni wakati ule, na tena muda ambao alikuwa amevaa nguo ambayo huwa anaivaa wakati wa kulala peke yake, kwa sababu kilikuwa ni kinguo ambacho asingeweza kabisa kuvaa mbele ya mwanaume, na tena mwanaume ambaye sio mpenzi wake. Wewe kwa nini unaingia bila hata kuwa na hodi? Alizungumza vile tena kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli na kihasira kwa mbali kidogo. Alikuwa ni Jensen aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia jikoni, na alikuwa ameshika simu mkononi ambayo alikuwa ameikata na kuiweka mfukoni.
Hapo Tina alitoka mbio na kutaka kupita pale ambapo alikuwa amesimama Jensen, lakini Jensen akamzuia Tina asipite. Wewe mbona mkorofi sana wewe? Kwani unanizuia bwana nisipite? Alikuwa analalamika vile Tina huku akiwa analazimisha kupita, lakini Jensen hakuonyesha dalili ya kumpisha Tina kusudi apite. Yaani kumbe wewe ni mkorofi kiasi hiki. Hebu nipishe nipite bwana, alizungumza vile Tina huku akiwa anajaribu kumsukuma Jensen ambaye alikuwa amejilegeza na kisha kurudi nyuma kumpisha Tina. Sasa unaenda wapi badala ya kunipokea mgeni? Aliuliza vile Jensen ambaye alikuwa ameshika tu mifuko miwili mikubwa mkononi, lakini Tina hakuhangaika hata kutazama kile ambacho alikuwa ameambiwa apokee. Zaidi alikimbilia chumbani kwake ambako huko na kutumia muda mrefu akarudi jikoni akiwa amejifunga kanga kuanzia usawa wa tumbo, na alipoingia jikoni akamkuta Jensen anatoa vitu kwenye mifuko yake na kuweka kwenye meza kubwa mle jikoni. Huyu mwanaume vipi jamani? Kwani mimi nilimwagiza? Alikuwa anajiuliza vile Tina wakati ule simu ya Jensen ilikuwa inaanza kuita. Aliacha kutoa vile vitu kwenye mfuko na kisha kutoa simu mfukoni. Aliitazama kidogo simu ile kusudi ajue ni nani ambaye alikuwa anampigia. Alipomjua nani aliyekuwa anampigia akamtazama Tina ambaye alikuwa mlangoni anamtazama tu. Wewe pokea tu simu. Unadhani mimi nitaingilia maongezi yako na madem zako? Alizungumza vile Tina, kauli ambayo ilimshangaza kidogo Jensen ambaye hakujiuliza mara mbili. Alipokea simu ile ambayo ilikuwa inaita. Mama, nakupigia, kuna kazi kidogo naifanya hapa, alizungumza vile Jensen, kisha alikata simu ile na kuiweka mezani, na kisha akaendelea tu kutoa vitu kwenye ile mifuko miwili ambayo alikuwa ameingia nayo. Kwa hivyo ndo umemkatia simu mama? Aliuliza vile Tina akiwa anaonyesha kutilia mashaka jambo fulani hivi. Jensen hakujibu chochote. Tina alisogelea kwenye meza, yani pale ambapo Jensen alikuwa anatoa mazagazaga kama vile mboga za majani na samaki, viungo kama vile nyanya na mazagazaga mengine. Tina alimtazama Jensen kwa sekunde kadhaa na kama yuko busy tu akiwa anaendelea kutoa kitu kimoja baada ya kingine. Tina akaanza kwa kutabasamu kabla hajazungumza. Jensen, asante sana, alizungumza vile Tina kwa sauti tulivu, huku tabasamu likiwa linaendelea tu kupamba uso wake. Unasema asante, utadhani nimekuletea peke yako. Tunapika wote na kisha tunakula wote hapa hapa, alizungumza vile Jensen bila kumtazama Tina. Nimesema asante sio kwa sababu ya hivi vyakula ambavyo umeniletea. Ni asante kwa sababu jana ulinisaidia. Wale vijana wangenifanya vitu vibaya sana jana, alizungumza vile Tina, na wakati ule ule simu ya Jensen ikaanza kuita tena. Tina akatazama kioo cha simu na kuona jina mama. Hapo Tina akaiwahi haraka na kisha kutaka kuipokea. We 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 we. Usipokee, usipokee, alizungumza vile Jensen huku akiwa anataka kuiwahi ile simu. Lakini tayari Tina alikuwa ameshainuka na kisha kukimbilia sebuleni. Hapo Jensen akajua kabisa kwamba mambo yanaenda kuharibika. We Tina, usipokee bwana hiyo simu, alizungumza vile Jensen huku akiwa anamfuata kule kule Tina sebuleni. Lakini ni kama vile Tina alikuwa amedhamiria kabisa kuipokea simu ile. Tina alikimbilia chumbani kwake na kisha kujifungia mlango. Tina, kuna vitu vya utani bwana, lakini sio kama hivi, alizungumza vile Jensen, lakini hakujibiwa zaidi, akasikia tu alo, shikamoo mama. Hapo Jensen akajua kabisa kwamba kuongea juu ya mama Tina tayari alikuwa ameshalikoroga, na akakumbuka kwamba mama Tina alipanga kuzungumza jambo na Tina. Hapo Jensen akatulia kusikilizia tu matokeo, maana kila kitu kilikuwa kimeshaharibika. Halo Tina mwanangu, jambo? Ilisikika sauti ya mwanamama katika masikio ya Tina. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya mama yake Tina kwa kila kitu, yani mpaka uongeaji. Si jambo mama, za huko nyumbani, alijibu vile Tina kwa sauti yenye furaha kweli kweli na uchangamfu. Huko salama tu. Vipi, kwani mnafanya kitu gani hapo? Aliuliza vile mama Tina kwa shauku kweli kweli, swali ambalo Tina likamfanya hisi kwamba mama yake Jensen alikuwa anawaza vibaya. Hapana mama, hatufanyi kitu, tulikuwa tunataka tu tupike chakula tule, alijibu vile Tina kwa sauti ya kumuondoa mashaka mama Jensen kama ambavyo yeye alivyokuwa anajua. Mnapika pamoja? Aliuliza vile mama Tina kwa sauti ya mshangao kweli kweli, na hapo kilifuata kimya kidogo. Tina alikuwa amezania kwamba inawezekana mama huyo hakuwa anapenda mwanaye ajenge mazoea na yeye. Hapana mama, ni leo tu, alijibu vile Tina kwa sauti ya upole kweli kweli. Lakini vipi, hakufanyii fujo huyo? Aliuliza vile mama Tina kwa sauti ya kiumbea ombea hivi. Hapo Tina alitabasamu kidogo. Hapana mama, mbona Jensen ni mtu mpole tu, alijibu vile Tina, na mara baada ya pale akafuatia maswali juu ya hali ya baba yake na mambo mengine madogo madogo ambayo hayo Hayakumfanya kabisa Tina asituke kwamba mtu yule ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni mama yake kabisa. Kwa mwendo wa maongezi yale jinsi akajua kabisa tayari mama Tina alikuwa ameshaokoa jahazi. Kwa hivyo akarudi jikoni na kisha kuendelea tu na maandalizi ya mapishi, ambako dakika kama 5 baadaye Tina akarudi tena kule jikoni. Napenda sana kuzungumza na mama yako, alizungumza vile Tina huku akiwa anaweka simu mezani. Jinsi akajifanya kama hamjali hivi. Najiona kama nazungumza na mama yangu kabisa yani. Natamani itokee hata miujiza mama yangu arudi, alizungumza vile Tina huku akiwa anaelekea kwenye sinki la kuosha vyombo na kuendelea tu kuosha vyombo ambavyo alikuwa anaosha mwanzo. Ukimwona utamkimbia wakati wewe unadhani kwamba alishafariki? Aliuliza vile Jensen ambaye naye alikuwa anaandaa mapishi tu. Labda aje kama mzimu, lakini akija kama binadamu siwezi kabisa kumkimbia, hata kama mimi najua kwamba alishafariki miaka mingi iliyopita, alijibu vile Tina na kumfanya Jensen acheke kidogo. Inawezekana mtu aliyefariki akaja kama mtu wa kawaida? Aliuliza vile Jensen huku akiwa na lengo la kumpima Tina uwezo wa kiakili na uwezo wake wa kufikiri. Hapo Tina aliganda kidogo na kisha alicheka kidogo. Unacheka nini sasa? Aliuliza vile Jensen ambaye alikuwa amedhania kwamba Tina alikuwa ameshajigundua kwamba alikuwa anawaza mambo ambayo hayapo kabisa. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilikuwa naota sana ndoto kwamba namuona mama kabisa akiwa ni mzima. Sasa nilikuwa namwambia baba kwamba naota kwamba mama ni mzima na lazima mama atakuwa sio yule aliyekufa, na atakuwa alikimbia kama ambavyo alivyokimbia mama Amina. Alizungumza vile Tina na kuanza kusimulia kisa kilivyokuwa na mpaka mama akikufa kwenye ajali ya moto na mwenzake mama Amina kukimbia kwa kuogopa kuuawa na kundi la Mr. Ganza. Na huku wawili hawa, yani Tina pamoja na Jensen, walikuwa wanaendelea tu kufanya shughuli zao za mapishi, walikuwa wanasaidiana hili na lile, walikuwa wanazidi kuzoeana tu na kuongeza urafiki wao kuwa mkubwa zaidi. Na huku Tina alikuwa anazidi kumsimulia mambo ambayo yalimtokea Monica na kisha baadaye yeye kupangiwa doria za usiku. Na hapo Jensen kuna kitu alikisoma kwenye hadithi hiyo ya Tina. Sergeant ni moja kati ya watu ambao walihuzunishwa sana na kifo cha Sergeant Monica, kwa sababu alihisi kuwa kama ile siri juu ya mtu aliyeonwa na afande wake Inspector Tina, basi angeshawekwa ulinzi mkali pale hospitali na kumdhibiti huyo muuaji. Sasa kwa kuficha siri kwake kumesababisha mambo mengine yatokee, na sergeant ule wa polisi alikuwa na uhakika kwamba ule ulikuwa ni mwendelezo tu wa tukio lile la juzi la kuuawa kwa wale vijana wawili, maana sehemu ambayo ilikuwa imetumika kwa mauaji ilikuwa ni sehemu ile ile ambayo wale vijana wengine walifia. Ina maana kwamba afande RCO anaujua kabisa huu mchezo. Alikuwa anajiuliza vile Katemi ambaye alikuwa ametulia tu kwenye kantini ya polisi makao makuu ya mkoa. Hapana, ngoja nikazungumze kwanza na afande na ikiwezekana tuweke mtego pale hospitali, maana sio sehemu ya kupaacha hivi hivi kabisa. Alizungumza vile Kitemi huku akiwa anainuka kutoka kwenye kiti cha kantini na kulifuata jengo kubwa la ghorofa ambalo hilo ndio lilikuwa na ofisi ya kwenda kwa RCO. Alitumia muda mwingi sana kufika kwenye ofisi ya RCO ambako huko alimkuta Suzana akiwa ametulia tu akiwa anasinzia kwenye meza yake. Akamwomba kuonana na RCO na kisha akarudi na kumwambia kwamba alikuwa ameruhusiwa kuingia na kumuona RCO SSP Frederick Kidubo. Vipi Katemi, una shida yoyote? Aliuliza vile Kidubo kwa sauti tulivu kweli kweli. Tatizo afande ni kubwa sana kusema ukweli. Unajua kwamba ile issue ya juzi ndio imejirudia jana tena, na ameuawa Sergeant Monica. Kwa hivyo tukiendelea kuficha mwisho wake itakuwa nini sasa? Na imani kabisa wale vijana wake na Tuzo wale, tukiwafuatilia vizuri tutajua walikuwa wametokea wapi na mwisho tutaweza kupata ufumbuzi wa swala hili. Maneno hayo ya Sergeant Kitemi ni kama alikuwa ameambatana na shoti ya umeme, maana alimshtua sana vibaya bwana Kidubo ambaye sasa alimtazama Kitemi kuhakikisha kwamba alikuwa anamaanisha au alikuwa anatania, lakini kweli ni kwamba kijana huyu Kitemi alikuwa serious kweli kweli. Okay, sawa. Umezungumzia jambo la msingi sana bwana Kitemi, alizungumza vile Kidubo na kisha katulia kidogo, ni kama alikuwa anawaza jambo hivi, na kisha alimtazama Kitemi aliyekuwa amesimama tu mbele ya meza yake. Inabidi tuandae operation ya siri na kisha ufuatilie hili swala kwa makini mkubwa sana, maana swala hili unaweza kuja kutoka umegundua siri moja nzito sana alafu ukapanda hata cheo. Alizungumzia vile Kidubo kwa sauti fulani ambayo ilikuwa imehamasika sana. Sasa hii inabidi iwe siri kati yetu. Hebu nenda, alafu njoo baada ya nusu saa hivi, nadhani tutakuwa tumeshajua pa kuanzia. Alizungumza vile Kidubo, na hapo afande Kitemi aliondoka na kisha kumwacha bosi wake bwana Kidubo akiwa anachukua simu yake na kupiga simu sehemu fulani hivi.
Jensen, ina maana kwamba jana usiku ulikuwa unanifuatilia mimi ndio ukaniona niko nakimbizwa na wale jamaa au? Aliuliza Valentina wakati wapo mezani, kila mmoja akiwa na sahani yake tu anapata chakula cha mchana mara baada ya kumaliza kupika. Nilikuwa natoka kumpeleka mteja. Nikataka niende tu nyumbani nikalale, lakini Machari akanicheza kwamba nipite njia ile. Alizungumza vile Jensen, na hapo Tina akarudia tena kumkazia. Wewe unajua maana ya machale wewe? Alizungumza Valentina huku akiwa anapinga kauli ya Jensen ambaye alikuwa amesema kwamba alikuwa amepigwa na machale. Na tena una bahati sana wewe. Wangekukamata wale jamaa sijui hata ungewaambia kitu gani. Wangekupiga wewe na mimi wangenibaka kabisa mbele yako. Alizungumza Valentina, na hapo wote walishika kidogo. Wasingeweza kabisa wale. Ningewagonga na gari tu. Alijibu vile Jensen kwa sauti iliyokuwa imejaa utani kidogo. Wefanya utani tu. Bina kijana mzima huwezi hata kujitetea mbele ya wanaume wenzako. Ni tena ni muoga kama nini tu. Alizungumza Valentina huku akiwa anamsimanga Jensen. Na tena nimekumbuka. Hivi kwa nini pale usiku ulikuwa unanipapasa kwenye hipsi zangu? Aliuliza Valentina huku akiwa anamkazia macho Jensen. Una kichaa nini? Nani akupapasa kwenye mahipsi yako hayo? Alizungumza vile Jensen kwa mshangao kweli kweli. Nilikuona tena ulisimama na gari na ukaanza kunipapasa pale pale. Alizungumza Valentina huku akiwa anaonyesha mfano jinsi Jensen alivyokuwa anafanya kwenye mahipsi yake. Hapo Jensen akaanza kucheka kidogo. Nilikuwa natafuta ufunguo tu. Nilisimamisha gari pale nje ya nyumba yako. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anaendelea kula. Hakika ilikuwa ni burudani kweli kweli. Walikuwa wanazungumza kwa kutania na muda wote tu. Waliendelea tu kula huku kila mmoja kwa wakati wake akiwa anamtazama mwenzake kwa macho ya wiziwizi na kwa kile ambacho alikuwa anakijua mwenyewe, na bila kujua kwamba kila mmoja alikuwa anajaza kitu fulani katika moyo wake. Na kuna kitu ambacho Tina alikuwa amekigundua kwa Jensen kwamba alikuwa anamtazama sana. Hasa alikuwa anamtazama kwenye maeneo ya hipsi zake pamoja na kifuani. Huyu ameshaanza kunitamani au? Mbona ananiangalia sana? Lakini najua hawezi kunibaka huyu. Mtampiga kama paka aliyeiba mboga. Alikuwa anawaza Valentina moyoni mwake, na huku alikuwa anaendelea tu kula na kutazama kifua cha Jensen ambacho kilikuwa kimetandikwa vizuri kama mtu aliyekuwa anafanya mazoezi ya kuinua vitu vizito. Na bila kusahau alikuwa anatazama uso wake wa upole, na hata kula kwake pia kulikuwa ni kwa upole vile vile. Samahani Jensen kama nitakuwa nimekukosea. Hivi mbona kila mara unamtaja sana mama yako tu? Na ni vipi kuhusu baba yako? Hapo Jensen akashikwa na kikozi cha ghafla mara baada ya kuuliza swali hilo, yani kile kikozi cha kupaliwa na chakula kiasi cha Tina kumsogezea maji haraka. Yaani wewe badala ya kula unanikodolea macho mimi mpaka unapaliwa. Utakufa wewe, shauri yako. Alizungumza vile Tina kumwelekezea Jensen. Nikutazama wewe una nini? Alizungumza vile Jensen ambaye alikuwa anasikilizia tu mkanganyiko wa kupaliwa. Kwani unadhani mimi sikuoni unavyonitazama muda wote? Aliuliza Valentina. Wakati ule huku mtaani sasa, maeneo ya hospitali ya mkoa, Inspekta Daniel pamoja na mwenzake Festo walikuwa wanazunguka kila kona kumsaka Tina kusudi wamkandike maswali, lakini walikuwa wameshamkosa pale hospitali na hawakumuona kabisa. Walikuwa wameshaenda mpaka kwenye mgahawa wa Bi Serena, lakini bado hawakuweza kumuona. Wakaambiwa kwamba kwa siku hiyo hakuja kabisa mahali pale. Wakabakia tu wameduaa, wasijua kabisa la kufanya. Ndipo sasa walipoamua waende kupata chakula cha mchana pale Makimakuluga Motel, ndipo waendelee na zoezi lao la kumtafuta zaidi Tina. Kwa hivyo wakaingia kwenye Toyota Nadi ya gari yao na kuelekea Makimakuluga Motel. Walitumia dakika chache tu kufika pale hotelini ambapo kama kawaida walipanda ngazi mpaka ghorofa la pili, wakachagua sehemu ya kukaa, na safari hii ni kama Festo alikuwa amepewa ofa ya kupata chakula, na ndipo alipogundua kwamba kumbe mwenzake alikuwa anakula na kunywa bure mahali pale. Wakati wakiwa wanaendelea tu kula huku akiwa anajadili hili na lile, waligundua kwamba kuna pilika pilika zilikuwa zinaendelea pale ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kulikuwa na jambo la kustaajabisha kidogo. Maana alikuwa anaonekana binti mmoja akiwa anatoka mbio kukatiza pale ukumbini na kuelekea kule kwenye korido ya upande wa pili, na dakika chache baadaye akaonekana akiwa anarudi ameongozana na Samsoni. Walikuwa wanapitiliza na kuelekea kule ambako alikuwa ametokea yule mwanamke ambaye alikuwa ni mhudumu. Dakika chache baadaye akaonekana Samson akirudi kwa mwendo wa haraka na kuelekea kwenye korido ya upande wa pili ambako kwa kukaa sana alionekana akiwa anarudi tena, lakini alikuwa anaongozana na Bwana Ganza. Ilikuwa hivi, yule mhudumu ambaye wakati ule alikuwa amempokea Jensen alimuona wakati akiwa anatoka, lakini hakumuona Kidawa akiwa anatoka.
Licha ya kukaa pale kwa muda mrefu, lakini hakumuona akiwa anatoka, na sio kawaida ya Kidawa kabisa kumwacha mteja wake wa ngono atoke peke yake. Kwa hivyo aliamua kwenda kumtazama na alimkuta chumbani amelala fofofo. Akajaribu kumtikisa lakini hakuonyesha dalili ya kuamka. Ndo sasa akaenda kumweleza Samson ambaye naye alishangazwa sana na ulalaji wa Kidawa ama Queen kama ambavyo wao walikuwa wanamuita. Kwa hivyo alienda kumweleza bosi wake Bwana Ganza ambaye yeye aliongozana na Samu kwenda kumwona Kidawa kule chumbani. Ganza alipoingia mle ndani na kumtazama Kidawa, aligundua kwamba alikuwa amezidiwa na ulevi, na walipotazama mezani na kuona ile chupa ambayo ilikuwa tupu na glasi pembeni, Ganza akajua kabisa huyo binti alikuwa amelewa kupindukia. Pumbavu sana huyo. Amekunywa pombe nyingi sana. Yaani kama hii chupa ameweza kuimaliza peke yake, unadhani kitamtokea kitu gani zaidi ya kuzimia tu? Mwacheni hapo hapo mpaka atakapozinduka mwenyewe. Kwa Samsoni, hebu nifuate, kuna kazi ya kufanya huko. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anatoka kwenye kile chumba na kuelekea ofisini kwake akiwa anafuatiwa na Samsoni. Naomba nisikilize. Chukua gari na kisha nenda mpaka Luiko kwa mzee Dino, ukamchukue Mashiba na kisha mlete nimpatie majukumu. Alizungumza vile Ganza mara baada ya kukaa kwenye kiti chake mle ofisini. Haikupita hata nusu saa kabla ya Sergeant Kitemi hajaitwa tena kule ofisini na Bwana Kidubo. Naomba nisikilize vizuri Sergeant Kitemi. Nimefuatilia na nimegundua kwamba mmoja wale vijana walikuwa na kama Talawe ndani ya uwanja wa Sabasaba, nyumba nambari 14. Kwa hivyo saa 2 usiku jitahidi ufike pale ukachunguze kule nyumbani alikuwa anakaa na nani, na kisha naomba ulete majibu hapa. Hayo ndio maagizo ambayo Bwana Kitemi alikuwa amepewa na bosi wake Bwana Kidubo, na huku alikuwa anasisitiziwa kwamba kutomweleza mtu yoyote zaidi ya yeye tu kwa lolote ambalo litajitokeza, basi amweleze kusudi atume msaada mara moja. Yaani endapo kutakuwa na tatizo basi amweleze yeye na sio mtu mwingine yote ule. Moja kwa moja Kitemi akaenda nyumbani kwake kujiandaa kusudi saa 1:30 hivi aanze kusogea katika eneo la tukio ambalo bosi wake alikuwa amemweleza, maana alikuwa amepania kweli kweli kuitekeleza kazi hii kwa ufanisi ili kusudi afute dhambi ya kuficha siri iliyokuwa imeleta zahama. Hakujua kabisa kwamba huku jamaa yake SSP Kidubo alikuwa anamtazama kwa kutabasamu tu, na kama angepata bahati ya kusikia maneno ya Kidubo aliyokuwa anajisemea mwenyewe katika moyo wake, basi afande Kitemi asingekubali kabisa kwenda Matarawe kule ambako bosi wake alikuwa amemwagiza. Pumbavu sana wewe. Wewe ndio unajifanya kujua kuliko mimi, si ndio? Sasa utakutana na wanaojua zaidi huko. Hayo ndio alikuwa ni maneno ya SSP Fredrick Kidubo wakati akiwa anamwacha afande Kitemi akiwa anaenda kule ambako alikuwa amemwelekeza. Saa 12 kasoro za jioni kuna mambo yalifanyika kwa wakati mmoja. Wakati huko na Ngulutu wilaya ya Namtumbo, vijana wanne walikuwa wanajiandaa kuanza safari na gari lao aina ya Fuso lilikuwa limebeba kuni nyingi sana ambazo zingetumika sehemu mbalimbali za kijamii. Na huko mjini nako kulikuwa na moto. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ilikuwa inajiandaa kuwapokea wabunge wake wa ulinzi na usalama waliokuwa wanaingia saa 1 za usiku. Na wakati ule ule Sergeant Kitemi yeye alikuwa anajiandaa kwenda Matalawe kuchunguza nyumba nambari 14 kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na afande wake Kidubo. Na wakati ule ule pia Sam pamoja na Ganza walikuwa wanapanga jinsi ya kuipokea mizigo kutoka Namtumbo na kuhifadhi vizuri tayari kwa kuandaliwa kwa safari. Wakati ule pia Jensen pamoja na Tina walikuwa ndani ya gari. Walikuwa wanatoka hospitali ya mkoa ambako huko alikuwa ameenda kumtazama babake na Tina ambaye bado hakuwa amerejewa na fahamu. Na sasa Jensen alikuwa amesimamisha gari karibu na geti la kuingilia makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Na alafu Jensen, nimesahau. Hebu naomba nipe nambari yako ya simu, maana ni muhimu sana Yesu. Unaona kama jana ilivyokuwa. Ningekuwa na nambari yako pale ningekupigia tu kusudi uje unipe msaada. Alizungumza pale Tina kabla hajashuka kutoka kwenye gari. Walibadilishana namba za simu na Tina alishuka kwenye gari na kwenda kujiunga na askari wengine 6 kwa ajili ya doria. Na wakati ule ule pia alikasimama Toyota nani ya pembeni yake. Na huko Jensen alikuwa anaondoka zake kuelekea nje ya mji. Alikuwa anaonekana kama ni mtu aliyekuwa na wahi jambo fulani hivi, maana alikuwa anaendesha gari kwa spidi kali kweli kweli. Lazima atajitokeza tu kwa kitu ambacho nitakachowafanyia, alijisemea vile Jensen huku akiwa anakanyaga mafuta zaidi kuelekea nje kabisa ya mji. Huku kwa Tina alikuwa anashangaa sana kuona gari limesimama pembeni yake na kisha wakashuka watu wawili. Alikuwa ni Inspector Daniel na mwenzie ambaye Tina hakuwa anamjua kwa jina alikuwa ni nani. Tina ile kumwona Danieli alikumbuka kwamba jana kijana huyu mtanashati mwenye kuonekana maridadi alikataa kabisa kumsaidia kumpeleka nyumbani wakati yeye alikuwa amezidiwa na kulewa.
Wakati Daniel alikuwa ameanza kucheka tu. Vipi jana ulifika salama? Aliuliza vile Daniel ambaye sio siri kutoka alipomuona Tina kwa mara ya kwanza na kumfahamu, alikuwa anatamani sana hata kumwanguka naye, maana mwache Tina awe Tina tu, ni binti mzuri bara. Hutakiwi kabisa kuniulizia kuhusu usalama wangu kama ulikataa kunisaidia, alijibu vile Tina, na kisha kaanza kutembea kuelekea kule walipokuwa wale askari sita wa doria. Walikuwa wamezunguka tu gari lao la doria tayari kwa ajili ya kuanza kazi ya doria jioni ile. Samahani Tina, kuna jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe, sio hayo aliyokuja nayo huyo bwana Daniel, alizungumza vile Festo na kumkimbilia Tina ambaye alisimama. Kuona amesimama, Daniel naye alisogea pale ambapo Tina alikuwa amesimama. Ni maongezi gani? Kama ni kuhusu kifo cha Monica basi mimi sijui lolote le zaidi alivyoniaga naondoka kuelekea nyumbani tu, alizungumza pale Tina ambaye alikuwa ameshasahau kabisa kwamba alikuwa ameamriwa kuwa abadilishe maelezo kuhusu jambo hilo. Hapana bwana Tina, kuna vitu vichache sana ambavyo tulitaka kuvijua kuhusu maisha ya baba yako, alizungumza vile Festo kwa sauti ya utulivu kidogo. Kama vitu gani? Nyinyi kama nani mjue? Ili waje mpaka muyajue maisha ya babangu mimi? Aliuliza vile Tina kwa mshangao kweli kweli. Hapo Festo alimtazama Daniel ambaye alikuwa anamtazama pia. Walitabasamu na kisha Daniel akaanza kutambulisha. Okay. Nadhani Tina mimi unanifahamu vizuri. Na huyu hapa ni Agent Festo anatoka usalama wa taifa, alizungumza vile Daniel kwa kutulia kidogo. Tina kaitikia na kichwa kabla Festo hajadakia na kisha kuzungumza. Kutoka baba yako yani Dr. Benson apate ajali ya gari na kulazwa katika hospitali ya mkoa. Kumeonekana kuna dalili za wazi kabisa za watu kutaka kumwangamiza baba yako. Hapo Festo alitulia kidogo. Tina naye akaitikia kwa kichwa kukubaliana na swala hilo kwamba ni kweli kabisa kuna watu wanafuatilia. Na kisha Festo aliendelea kuzungumza na kueleza jinsi ilivyokuwa jana usiku, akiunganisha na tukio ambalo Tina mwenyewe alishawahi kusimulia wakati ule anataka kwenda gerezani. Sasa kuna mtu hapa ameonekana mara mbili akifanya mauaji karibu na wadi alikolazwa baba yako. Na mbaya zaidi kuna taarifa tofauti juu ya tukio la juzi. Inaonekana wewe ulifyatua risasi kwa bahati mbaya tu. Je, ni kwa nini mlibadilisha maelezo? Aliuliza vile Festo. Wakati wote Daniel alikuwa anauthaminiisha mwili wa Tina tu ulikuwa unaonekana vyema ndani ya suti ya kike ambayo binti huyu alikuwa ameivaa. Kwa kweli jukumu la kuandika ripoti ya siku ile halikuwa langu mimi. Ni askari wa doria ambao ndio walitoa ripoti na ndio waliochukua ushahidi na maelezo pia. Nadhani ingekuwa ni vyema mkiwaona wao, mnaweza kujua ni kwa nini walifanya vile, alizungumza vile Tina ambaye sura yake ni kama alikuwa na tabasamu vile muda wote. Hapo akina Festo alitazamana kidogo kabla Festo hajamgeukia Tina. Okay. Na vipi kuhusu baba yako? Alikuwa na wadui na watu fulani ambao unadhani kwa namna moja ama nyingine ana ugomvi nao kiasi cha kutaka kumwangamiza kabisa? Aliuliza vile Festo, na hapo Tina alichekecha akili yake kidogo, kwa sababu kama jeshi la polisi kupitia mkuu wake wa polisi SSP Kidobo limeshindwa kabisa kumsaidia, je, hawa wataweza kumsaidia? Alikuwa anawaza vile Tina. Kuna mtu anaweza kueleza vizuri juu ya jambo hili. Ni kwamba aliyefanya mauaji ya binti ya Veronica ndiye aliyesababisha pia ajali ya baba yangu, na ndiye huyo anayefanya mpango wa kumuua baba yangu. Nendeni kwa staff officer mkasome ripoti ya mauaji ya Veronica, na hapo mtaelewa mwanzia wapi. Pia mkamwone Sergeant Kitemi, yeye ndiyo atawaambia ni nani aliyemwambia badilisha ripoti, na huyo ndiye nadhani atakayewaeleza zaidi. Na mwingine ni baba mwenyewe ambaye ndiye mwenye kujua sababu za yeye kufuatiliwa. Alizungumza vile Tina na kisha kaomba kuondoka kusudi akajiunga na kikundi chake cha doria. No, samahani tena. Kuna jambo la mwisho hapa tungependa kulifahamu kutoka kwako, ni kuhusu juu ya uwepo wa huyu mtu ambaye anajiziba uso. Alizungumza vile Festo, na kabla hajamaliza kuuliza Tina kamwai. Sijamuona tena kutoka juzi, japo nasikia jana alionekana pale hospitali tena. Hapo Festo alitabasamu kidogo mara baada ya jibu hilo. Ndio, ni kweli jana alikuwepo na alinipiga kweli kweli, lakini nilitaka nijue kama kuna mtu anakufuatilia au unaona dalili zozote za wewe kufuatiliwa ama kumfuatilia baba yako pale hospitali. Aliuliza vile Festo, na hapo Tina alikataa kwa kichwa. Okay, basi nakutakia kazi njema, lakini binti mrembo kama wewe hutakiwi kulewalewa ovyo. Hilo lilikuwa ni neno la bwana Daniel ambaye muda wote alikuwa kimya tu, yeye alikuwa anasikiliza mahojiano. Tina hakujibu kitu, aliondoka zake na kuwafuata wale askari wenzake kwa ajili ya kuanza doria, maana muda ulikuwa umeshafika, na huku akiwaacha Festo pamoja na Daniel wakiwa wanajadiliana jinsi ya kumpata Sergeant Kitemi.
ili kusudi awaeleze ni kwa nini ripoti ya vifo vile vya vijana wawili ilibadilishwa. Hawakujua kabisa kwamba Bwana Kitemi muda ule alikuwa njiani anaelekea Matalawe ambapo alikuwa ametumwa akafanya uchunguzi juu ya wale vijana ambapo waliuawa pale hospitali, na huku Kitemi yeye alikuwa anajua na kwamba alikuwa ni mkosefu kwa kuficha siri ambayo alikuwa anaamini kwamba hiyo siri ndio ilikuwa imesababisha kifo cha afande mwenzake Monica. Nimeona kwa mida hii itakuwa ni issue sana kumpata Kitemi. Kama vipi kesho sio mbali, tutamkuta hapa hapa polisi. Tutamuona na kisha tutapitia pia ripoti ya kifo cha Monica. Alishauri vile Daniel ambaye akili yake ilikuwa imeshaelekea kwenye starehe yetu, maana mida hii ndio huwa anajiandaa kuingia viwanjani. Ilikuwa vile na wote walitawanyika. Wakati ule Festo alikuwa anaswaga miguu yake kuelekea nyumbani kwake Mahenge, na mwenzake Daniel alikuwa anaingia kwenye gari na kuelekea nyumbani kwao Majengo, maana alikuwa anaishi kwa wazazi wake bado. Saa 1:30 wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Ruvuma wakiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyewe walikuwa maeneo ya Bomba Mbili. Walikuwa wanasubiri tu wabunge wa kamati ya ulinzi na usalama, na pia walikuwepo wakuu wa vikosi vya kijeshi kama vile RPC, kulikuwa na ma-OCD pia wa polisi, na pia kulikuwa na wanadhimu wa vitengo mbalimbali vya jeshi la ulinzi na polisi kama vile wakuu wa mafunzo ya kijeshi, wakuu wa usalama jeshini, na pia mkuu wa FFU, OC, CID, RTO, RCO, yani SSP Kidubo pia alikuwepo. Walikuwepo pia maajenti wa usalama wa taifa wakiongozwa na mkurugenzi wao Bwana Haule, na sasa walikuwa wamesimama pembeni ya barabara kuu iendayo Dar es Salaam. Walikuwa wanasubiri wageni wao kuwapeleka kwenye hoteli watakayofikia ili kusudi wakapate chakula cha jioni kabla hawajatawanyika tena na kukutana kesho kwa ajili ya kutembelea sehemu mbalimbali za ulinzi na usalama. Lakini Bwana Kidubo yeye ilikuwa ni tofauti. Alikuwepo tu sehemu hiyo, lakini ilikuwa ni kama nusu yupo nusu hayupo. Muda wote alikuwa anaongea tu pembeni na kupiga simu kwa askari wa vizuizi wa barabarani. Alikuwa anatoa maelekezo kwamba gari ambalo litakuwa limebeba kuni lisizuiliwe wala lisikaguliwe, na pia alikuwa anazungumza na Bwana Ganza kwamba hakikisha mpango wao unaenda vizuri, japo mimi na wewe bado hatujajua ni mpango gani. Saa 2 kasoro ndio muda ambao magari ya wabunge yalianza kuingia, moja baada ya nyingine lilikuwa linaanza kuingia, na huku Kidubo alikuwa anaendelea tu kupokea taarifa na kutoa maelekezo kwa msaidizi wake. Ilikuwa ni kuhusu kuwapangia sehemu za kufanyia doria askari wake pale mjini. Saa 2:30 za usiku giza lilikuwa limeshatanda kweli kweli maeneo haya ya Matalawe. Ilikuwa ni ndani ya uwanja wa Sabasaba ambapo mlikuwa na nyumba chache tu zilikuwa zimetengana kwa kuacha na umbali wa mita 70 mpaka 100, na huku zilikuwa zimezungukwa na ukuta mkubwa sana kama ule wa kwenye viwanja vya michezo, na zilikuwa pia zimetenganishwa na vichaka vidogo vidogo. Sergeant Kitemi akiwa ameshafika katika eneo hilo dakika chache zilizopita, na sasa alikuwa anaitafuta nyumba nambari 14 ambayo alikuwa ameagizwa na bosi wake. Alikuwa anahangaika sana kuitafuta. Akaiona nyumba fulani ndogo iliyokuwa imejitenga hivi, akatafuta sehemu fulani hivi yenye kichaka mita kama 20 kutoka kwenye nyumba nambari 14 na kujibanza, na huko macho yake alikuwa anaelekeza kwenye ile nyumba nambari 14 ambayo hii ilikuwa imetawaliwa na giza totoro, kama vile katika nyumba hii hawakuwa wanakaa watu ndani yake, tofauti na nyumba nyingine zilizokuwepo katika eneo hilo. Tayari Inspector Tina alikuwa ameshapewa maelekezo ya sehemu za kupita katika doria yake, akitajiwa maeneo ya mjini peke yake, na sasa walikuwa wameshaenda kulitega gari lao la doria katika maeneo ya njia panda ya viwandani. Askari walikuwa wamesimama nje wakipiga stori mbili tatu, huku Tina alikuwa ndani ya gari akiwa anachezea tu simu yake, na alikuwa anawaza kufanya kazi mpaka saa 12 asubuhi. Wakati ule alikuwa anawaza juu ya baba yake ambaye yuko kule hospitali. Inabidi sasa baada ya doria hii nihamishie kule hospitali niweze kuweka pia ulinzi kwa baba yangu, aliwaza vile Tina huku akiwa anaendelea tu kuchezea simu yake, na mara akakumbuka kwamba alikuwa amechukua namba ya Jensen, akatafuta nambari yake na kisha kumtumia SMS. Upo wapi? Akasubiri kwa muda mchache ndipo SMS ikajibiwa. Napeleka mteja bomba mbili, vipi umeenda tena kulewa na leo? Tina alitabasamu kidogo huku akiwa anaandika SMS kumjibu Jensen. Acha ujinga bwana. Umesikia kwani mimi ni mlevi? Hapo kikapita kimya kidogo bila kujibu. Akaandika SMS nyingine tena. Mbona upo kimya hivyo? Vipi na huyo mteja ni wa kike ama ni wa kiume? Alituma SMS na kusubiri jibu ambalo lilikuja muda mfupi tu baadaye. Ni mteja wa kike. Hapo Tina alikunja uso kidogo na kuna kitu kilikuwa kimeugusa moyo wake. Ndio upabizo na mtazama mapaja yake kama ambavyo alikuwa anamtazama mimi au? Aliandika tena SMS na kisha kuituma tena kwa Jensen.
Alafu akasubiri majibu, na huku alikuwa anahisi kama kuna kitu kilikuwa kinamkereketa kweli kweli katika moyo wake kiasi cha hata yeye mwenyewe kujishangaa. Akaona Jensen ajibu meseji, Tina ikabidi aandike meseji nyingine. Unafanya nini sasa dada wa watu? Aliandika vile na kisha alituma. Ikapishana na SMS ya majibu kutoka kwa Jensen ambaye naye alikuwa ameandika muda ule ule. Akafungua haraka kuisoma. Ungesema kwamba alikuwa na hamu nayo kweli kweli kusoma SMS ile. Demu mwenyewe wala sio mzuri kama wewe. Mapaja yake wala hayapo kama ya kwako hayo. Hapo Tina alitabasamu kidogo na kisha kuwasha tochi ya simu yake na kujimulika kwenye mapaja yake, na kisha aliandika meseji nyingine. Kwani mapaja yangu mimi yakoje? Aliandika vile na kisha alituma na kusubiri majibu. Wakati ule ule akaja msaidizi wake Tina, yani askari mwenzie. Afande, nadhani tungesogea kule hospitali kama ulivyosema, maana kwa matukio ya siku hizi linaweza kutokea lolote lile kule. Alizungumza vile yule askari mwenzake na Tina aliunga mkono. Hebu ambia askari wote basi tuondoke. Tupite hapo laini ya polisi nikachukue koti la baridi na kisha tuelekee huko hospitali. Alizungumza vile Tina huku akiwa anaitazama simu yake ambayo ilikuwa inaingia SMS. Ilikuwa ni SMS kutoka kwa Jensen. Ya kwako ni mazuri zaidi. Hapo Tina alishika kidogo kama mtoto kiasi cha dereva wake kumshangaa, na akajistukia kwamba kumbe alikuwa amecheka. Akamtazama dereva ambaye yeye alikuwa anaonekana yuko busy tu anaendesha gari, naye kaandika SMS nyingine kumtumia Jensen. Mazuri. Kwani lini umeona? Si nilivaa nguo mimi tena nilivaa suruali. Ama ulinivua suruali na ukanichungulia usiku? Aliandika SMS hiyo Tina na kisha kaituma tena kwa Jensen. Ikawa ni kama SMS ile nyingine ambayo zilikuwa zimepishana, Tina anatuma na Jensen pia anatuma. Tina alifungua SMS ile na kisha kuisoma. Na chaji simu hapa mimi. Naona maswali yako yakipuuze tu. Hapo Tina kaachia msonyo mfupi. We mjinga nini? Nani mpuuze sasa? Alizungumza vile Tina na kumfanya dereva wa gari hilo aitikie. Afande, vipi unazungumza na mimi? Aliuliza vile yule askari ambaye alikuwa anaendesha gari. Hapana, kuna rofa moja hivi nilikuwa na chat naye kwenye simu hapa kashaniboa tayari. Alizungumza vile Tina. Akiwa pale kichakani, bwana Kitemi mara kaliona gari jeusi lilikuwa linaingia mle Sabasaba. Likaja upande wake naye akajificha vizuri kusudi ile gari lisije kummulika na mwanga wa taa zake, na lilipopita akaweza kuzisoma namba za gari hilo ambalo likaenda kusimama kwenye nyumba nambari 14, na kisha alishuka mtu mmoja na kuelekea kwenye mlango wa nyumba ile, na kisha aliwasha tochi na kuonekana akiwa anafungua mlango wa nyumba ile na kuingia ndani, alafu akaona taa zikiwa zinawaka. Hapo Kitemi alijitoa pale kichakani na kuanza kunyemelea ile nyumba bila kujua kwamba mita 10 kutoka ndani ya vichaka kutoka pale ambapo yeye alikuwa amejificha kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa amejificha vile vile akiwa hajui hili wala lile. Sergeant wa polisi Kitemi akanyemelea na kisha kwenda kujibanza kwenye kiambaza cha nyumba ile nambari 14, na kisha alianza kulisogelea dirisha la ile nyumba. Alipolifikia akaweza kuchungulia ndani, na hapo alifanikiwa kumuona yule mtu aliyekuwa anaingia ndani ya nyumba ile, na aliweza kumuona mpaka sura yake vizuri sana. Yaani kumbe ni huyu, na tena namjua kabisa huyu. Ni wa pale Makima Kuluga Motel pale. Alikuwa anawaza vile Kitemi ambaye wakati ule akasikia mchakato wa nyayo za mtu nyuma yake, na alikuwa anazisikia kwa karibu kabisa. Ile anageuka tu alikutana na kitu kizito mfano wa nondo hivi. Kilimjia kwa kasi ya umeme, na kwa kuwa ilikuwa ni ghafla, Kitemi hakuweza kabisa hata kujitetea juu ya hilo. Akaruhusu tu chuma kile kitue katikati ya kichwa chake, yani kwenye utosi, na kilimfanya aone giza pamoja na kizunguzungu kwa wakati mmoja. Akaanza kuyumba yumba akiwa anashindwa kabisa kujihimili mwenyewe, na hapo ikaongezwa nondo nyingine ya pili katika sehemu ile ile, na ikamfanya Kitemi aanguke chini kama kiloba. Na huko alikuwa anapiga piga tu miguu yake na macho yake alikuwa anayapindua kama vile ndani anataka kutoka nje. Na hapo ikatoa nondo nyingine ya tatu sehemu ile ile pia. Kitemi alitulia kabisa. Na hapo mpigaji akasogelea kwenye dirisha la nyumba ile na kisha akaita, Samuel, zima taa basi na kisha njoo tumpakize kwenye gari. Alizungumza pale ule jamaa ambaye sasa ungeweza kumuona vizuri mtu huyu. Alikuwa ni kipande cha mtu, alikuwa ameenda hewani, ametanuka kifua kweli kweli. Ni wazi mtu huyu alikuwa anafanya mazoezi mazito sana kunyanyua vyuma vizito. Huyu jamaa alikuwa anaitwa James Makandaiga, ambaye miaka 3 iliyopita aliachishwa utumishi katika jeshi la ulinzi mara baada ya kubainika kwamba alikuwa anajihusisha na vitendo vya ujambazi, na baada ya hapo aliajiriwa na Bwana Dino akiwa kama mlinzi wake binafsi, na alikuwa anamtumia katika kazi zake za mauaji kama haya. James Makandaiga ana uwezo mkubwa sana wa kupigana kutumia silaha kuliko mikono mitupu.
Na wakati akiwa jeshini enzi hizo alikuwa anashiriki michezo ya kunyanyua vitu vizito, kwa hivyo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimiliki silaha na kushambulia. Samson alizima taa na kisha kutoka nje, na kisha wakasaidia na kubeba mwili wa Sergeant Kiteme na kuingiza kwenye buti la gari Toyota Carina TI, na kisha wakaanza safari ya kuelekea mjini. Walipita mto wa Matarawe unaotoka bomba mbili, walitazama kushoto na kulia, na kisha wakaona hakuna mtu yoyote karibu. Wakautoa mwili wa Kiteme na kurusha kwenye kichaka pembeni ya daraja la Matarawe, na kisha waliondoka zao kuelekea mjini, na kisha walikata kulia na kuelekea Luhuiko kwa Bwana Dino Muhumba, ili kusudi Bwana Samson awahi jukumu la kupokea mzigo ulilokuwa linamkabiri. Upande wa Songea ya Mashariki lilionekana gari moja aina ya BMW jeusi lilikuwa linatembea kwa mwendo wa kasi ya ajabu sana katika barabara ya vumbi. Hakika kama dereva wa gari hilo angekutana na ajali ndogo tu, basi unafuu wake wangemtoa ndani ya gari hilo akiwa hatazamiki kabisa sura. Vinginevyo ni kwamba angetoka vipande vipande tu, maana gari ilikuwa inatembea kwa mwendo wa kasi mno. Ilikuwa ni spidi 180 kwa saa, na huyo sio mwingine, alikuwa ni kijana hatari sana jinsi ni Yason Victor, ambaye muonekano wake usiku huu alikuwa amevalia nguo nyeusi toka chini mpaka juu, yani suruali nyeusi ya mpira, t-shirt nyeusi ya mpira pamoja na kofia fulani ya ngozi. Viatu alikuwa amevaa raba nyeusi ambazo zilikuwa na unyayo mwepesi sana. Sasa alikuwa ameweka simu pembeni mara baada ya kukatiza chatting ile ambayo alikuwa na chat na Tina, ambaye naye Tina alikuwa doria usiku ule. Gari ikaingia mjini kwa spidi ile, ikapunguza mwendo mara baada ya kufika barabara ya rami, maana ilikuwa na magari mengi sana, na pia alikuwa na hofia kutiliwa mashaka na askari wa doria kwamba alikuwa anakimbiza mno gari. Na sasa alikuwa amepandisha vioo vyenye tinted nyeusi. Aliendesha gari lake taratibu kuelekea katikati ya mji na kwenda kuliegesha Makema Motel, na alikuwa anapishana na gari la polisi wa doria lililokuwa linakata kona ya NPF lilikuwa linaelekea hospitali. Jensen alipofika pale Makema Motel, alienda kuliegesha gari lake upande wa pili wa barabara, sehemu ambayo kulikuwa na giza fulani hivi. Ilikuwa ni hatua chache tu kutoka kwenye safu ya maduka, yani pale ambapo lilikuwepo pia duka la Judith, sehemu ambayo macho yake yalikuwa yanaweza kuona moja kwa moja mlango wa kuingilia ndani ya hoteli. Na leo palikuwa tofauti kidogo mahali pale, maana ukiachilia mbali pilika pilika za watu waliokuwa wanakuja kwa ajili ya starehe zao, na pia walikuwa wanaonekana askari wengine wa jeshi la polisi, na pia magari ya vyombo vya ulinzi na usalama yakiwa yamejaa tu pale nje ya hoteli. Ilikuwa inaonyesha wazi kwamba kulikuwa na ugeni ambao sio wa kawaida kabisa ndani ya hoteli ile. Jensen alifungua kimkebe kwenye dashboard ya gari lake, akatoa darubini ambayo alianza kuitumia kutazama kule kwenye eneo lote la Makema Motel. Aliweza kuona vizuri kabisa kila kilichokuwa kinaendelea, maana hii darubini yake ilikuwa ni baraka kweli kweli. Ilikuwa inaweza kutumika usiku na mchana, wenyewe wataalamu wanaita night vision au jicho la bundi, maana ilikuwa na uwezo wa kuona umbali wa mita 50 kwenye giza, na kama kuna mwanga basi ungeona hata kilomita 8. Mara baada ya kutulia kwa muda mfupi, Jensen aliona gari dogo aina ya Toyota Carina TI ilikuwa linaingia pale hotelini. Alitazama mpaka lilipoenda kusimama na kisha kuzimwa, na kisha akamwona mtu akiwa anashuka kwenye gari hilo. Kwanza alikuwa anataka achane nalo, lakini kabla hajafanya hivyo aligundua kwamba mtu ambaye alikuwa anashuka kwenye gari hilo alikuwa ni Samsoni. Yes, na ndo atakayenisaidia huyo, alijisemea vile jinsi na huku akiwa anazidi tu kumtazama Samson kwa darubini yake. Alikuwa anamuona akiwa anapita mbele ya polisi waliokuwepo pale nje ya hoteli bila hata kuwasalimia, lakini muonekano wa Samsoni ulikuwa na mashaka mashaka hivi. Wakati ule ule jinsi na akasikia mvumo wa simu yake ikiwa inaita, bila kuwa naashiria kwamba kuna SMS ilikuwa imeingia. Akaachana nayo na kuendelea tu kumtazama Samson aliyekuwa anaingia ndani ya hoteli. Pia na huyo mpuzi anajifanya hataki kujibu SMS zangu, Anajifanya kwamba anachaji simu, kumbe anazurura tu na mademu, alijisemea vile Tina huku akiwa anatembea kwenye korido ya hospitali kuelekea wodi ya daraja la pili, kule ambako baba yake ndio alikuwa amelazwa, na alikuwa anaitazama tu simu yake ambayo alikuwa ameshika mkononi. Samahani dada, wewe ni nani na unaelekea wapi? Aliulizwa vile Tina mara tu alipoibuka kwenye korido ya wodi daraja la pili. Aliwatazama walinzi wawili waliokuwa wanaonekana wamekaa kwenye viti vya kusubiri wagonjwa. Mimi naitwa Inspector Christina Benson, nahitaji kuingia katika wodi nambari 2, alizungumza vile Tina, na wale walinzi ni kama walilitambua vile jina hili na kumruhusu aingie katika wodi hiyo. Tina aliingia moja kwa moja ndani ya chumba nambari 2 ambako huko alimkuta babake akiwa amelala kitandani, Na huku ile mashine ya BP ilikuwa inaendelea tu kubipu. Tina alisimama kwa sekunde kadhaa na alikuwa anamtazama tu babake ambaye alikuwa amefungwa na bandeji nyingi katika mwili wake. Baba, utapona tu, na naamini kwamba utaniambia kile ambacho ulikuwa unahitaji kuniambia kabla hujagongwa na gari. Lakini mimi baba, napitia vikwazo vingi sana kutoka umepata ajali, na leo hii nimepewa kazi ya kufanya doria ya usiku, lakini itanisaidia kukulinda wewe pia kusudi watu wasikudhuru. Alizungumza vile Tina huku machozi yakimtoka mashavuni, lakini ungemtazama usoni ungedhania kwamba Tina alikuwa na tabasamu kwa sababu alikuwa ni mzuri kweli kweli. Baada ya hapo Tina alipomaliza kuzungumza akatoka mle ndani na kutoka nje, mara ukasikika ujumbe unaingia kwenye simu yake. Akaitazama simu yake haraka, akaona ilikuwa ni message kutoka kwa Jensen, na kabla hajajibu ujumbe ule ambao alijua kabisa ilikuwa ni jibu la message yake ambayo alikuwa ameuliza kwamba bado hujamaliza kuchaji, ukaingia ujumbe mwingine tena ambao Tina aliufungua na kisha kusoma. Fanya kazi za watu wewe, mimi naelekea nyumbani kulala. Hilo lilikuwa ndio jibu la Jensen kupitia SMS ambayo alikuwa ameituma kwa Tina. Tina alitabasamu tena, alikuwa anaanza kuandika SMS. Sasa alikuwa anaanza kutembea taratibu kuelekea nje ya hospitali huku akiwa anawaaga wale walinzi. Ukifika basi naomba niambie, kwa sababu kuna jambo fulani nahitaji nikuulize. Alipomaliza kuandika akaisend message ile kwa Jensen, alafu mara baada ya muda mchache pia ikaingia message ya Jensen. Sawa, nikifika nitakwambia. Tina aliacha tabasamu mara baada ya kumaliza kuisoma SMS ile. Alitoka na kisha kuwakuta askari wake wakiwa ndani ya gari wanapiga story. Tina kaingia ndani ya gari na kukaa kwenye siti yake, na ilikuwa imeshatimia saa 4 kasoro. Tina akajikuta akiwa anaanza kukumbuka matukio ya mchana akiwa nyumbani pamoja na Jensen. Akavuta picha wakati wanasaidiana kupika na Jensen. Na hapo alikuwa anatamani sana kuwa karibu muda wote na kijana huyu mpole na aliyekuwa na mjali. Wakati ule ndani ya Makuluga Motel katika floor ya tatu, ambako huko kulikuwa na ukumbi kama ule wa floor ya pili, walionekana wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa pamoja na wabunge wa kamati ya ulinzi na usalama walikuwa wametulia kwenye makochi ya kisasa kabisa. Kila mmoja alikuwa na kinywaji chake na kumziki taratibu ulikuwa unatumbuiza, na kwa msaada wa taa za rangi waliweza kuona mabinti kadhaa waliovalia nguo fupi za nusu tupu wakicheza taratibu mziki ule, na kwa wahudumu walikuwa wanaendelea tu kuhakikisha kwamba waheshimiwa hawa ambao walikuwa wanasubiri muda wote waletewe chakula wanapata huduma zote ambazo walikuwa wanahitaji. Na ukiachana na wanakamati hawa, lakini pia mle ndani walikuwepo matajiri mbalimbali wa hapo mkoani Ruvuma, akiwepo pia Bwana Dino Mahumba ambaye huyu tunafahamu ni mmoja kati ya wamiliki wa Makuluga Motel, na ndio walikuwa wanahusika na mauaji miaka mingi iliyopita kule kwenye ngome ya Kikatoliki msitu wa Kilimalondo kijijini, na ndiye mmoja kati ya watu waliohusika kumsweka Bwana Yason gerezani pamoja na kumdhulumu mali zake. Na pia alikuwepo meneja wa hoteli ile, yani Bwana Masumbuko Ganza mwenyewe. Alikuwa amekaa karibu kabisa na mkuu wa jeshi la polisi SSP Kidubu, ambao hawa mara kwa mara walikuwa wananong'onezana jambo hivi, na wakati watu wakiwa wanaendelea kuburudika na vinywaji pamoja na show ya warembo waliokuwa wamevalia nusu uchi, mara Ganza akapokea simu. Alisikika akiwa anatoa jibu moja tu, okay, nakuja. Alizungumza vile Ganza na kisha akamnong'oneza Bwana Kidubu, tayari mtu wako ameshapotea. Alizungumza vile Bwana Ganza na kisha kainuka kumwacha Kidubu akiwa anaachia tabasamu la ushindi. Ganza akatoka na kuelekea kwenye ngazi za kushukia chini ambako huko alienda na kumkuta Sam. Safi sana Samsoni, sasa unaweza kazi. Vipi Makandaiga, umeshampeleka Luwiko? Aliuliza vile Ganza mara tu baada ya kukutana na Samsoni. Tayari nimeshampeleka bosi, lakini nimewasiliana na akina Dastan pia wanakaribia kuingia mjini na mzigo, alijibu vile Samsoni. Hapo sawa sawa. Sasa sikiliza, mimi siwezi kabisa kwenda huko, na Dino ana msaidizi hapa pia, maana Makandaiga umempeleka nyumbani kupumzika. Sasa we mwenyewe ndio unabidi wasubiri akina Dastan na kisha wape funguo ya kule Matarawe wakashushe mzigo, na wewe urudi hapa haraka sana kwa ajili ya kuwa karibu na Dino. Alizungumza pale Ganza huku akiwa anamsisitiza Samson kwa kumwambia kwamba kina Dastan wawe makini na wafanye kazi vizuri. Wakati ule ule pia simu ya Samson ilianza kuita. Akaitazama kujua mpigaji alikuwa ni nani. Na watakuwa wameshaingia mjini tayari hawa. Alizungumza vile Samson na kisha kuipokea simu ile. Niambie Dastan, vipi, mko wapi? Aliuliza vile Samson, na upande wa pili ukajibu, tumeshaingia mjini tayari na tunakaribia kwa mkuu wa mkoa hapa. Hapo Samson akamtazama Ganza huku akiwa anazungumza.
Njooni basi mpaka hapa hotelini na wasubiri, alizungumza vile Samson na kisha alikata simu. Hebu tuende kwanza nikauone mzigo wenyewe, alizungumza vile Ganza, na watu walianza kushuka ngazi kuelekea chini. Walipofika kwenye furo ya pili, walikutana na Kidawa maarufu kama Queen ambaye yeye alikuwa anatoka kwenye furo ya chini na kuingia furo ya pili. Wecha pombe vipi, ushamka, uko vizuri? Aliuliza vile Ganza huku akiwa anapishana na Kidawa. Niko vizuri bosi, yani nililewa sana sana, alizungumza vile Queen huku akiwa anasimama na kuwatazama kina Ganza waliokuwa wanashuka ngazi tu kuelekea chini, ambapo mara baada ya kuzungumza vile hawakumjibu kitu. Dakika moja mbele walikuwa nje kabisa ya hoteli ambapo watu walikuwa ni wengi kidogo, na wengi wao walikuwa ni polisi, walinzi wa wanakamati pamoja na madereva wa watu waliokuwa ndani ya hoteli ile. Akina Ganza wakasogea pembeni kidogo. Wakati ule walikuwa wameshaanza kuliona gari ambalo walikuwa wanalisubiri, yani lilikuwa ni fuso la kuni kutoka na Mtumbo. Walitazamana kwa tabasamu mara baada ya kuliona gari hilo ambalo lilikuwa limebeba kuni. Yani wamefika ndani ya muda kabisa, alizungumza vile Ganza, na wakati ule gari lilikuwa linazidi kusogea tu, gari ikasimama na kisha dereva akashuka peke yake na kuliacha gari lilikuwa linaunguruma. Niambie Dastani, vipi mambo yameenda vizuri? Aliuliza vile Ganza pasipo kujua kwamba kuna mtu yuko ndani ya gari alikuwa anafuatilia kwa darubini kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ila bosi, mambo yamekuwa rahisi kuliko siku zote ambazo tumefanya. Tumepita bila kikwazo chochote kabisa kabisa, alizungumza vile Dastani kwa uchangamfu mkubwa sana, huku Samson akiwa anampatia ufunguo. Mara baada pale Ganza alichungulia kidogo na kuona mzigo uliopo ndani. Yalikuwa ni meno ya tembo yaliyopangwa vizuri kabisa ndani ya gari, na juu yake kulikuwa kumewekwa kuni chache kusudi watu wasigundue. Aliporidhika akaruhusu waondoke, akawasisitiza kwamba wawe makini sana wakati wanapakua mzigo ule. Alafu mkimaliza basi njooni mle bata hapa. Aliwapa motisha vile Ganza bila kujua ni kitu gani ambacho kinakuja kutokea usiku ule ule. Safari ya kuelekea Matarawe ilianza taratibu mpaka walipoikamata barabara kuu. Hapo ndipo dereva alipoongeza mwendo akionekana kwamba alikuwa anapata mshawasha wa kuja kurudi kula bata. Kamua baba, kamua. Kamua tuwai kula bata ise. Na watoto mle walivyo watamu, alizungumza vile mmoja kati ya watu waliokuwa wamekaa nyuma ya dereva katika gari hilo. Bila nimeona kuna polisi wengi sana pale. Hata sijui leo kuna kitu gani ise, aliuliza vile mwingine, na Dastani akajibu. Umesahau kwamba kuna ugeni walisema kwamba utafika leo hapa? Wakati ule Dastan alikuwa anapunguza mwendo ili akate kona na kuingia kulia, na kisha alikanyaga mafuta na kukifuata kiwanja cha Majimaji. Hakika mji siku ile ulikuwa umepoa kweli, ukiachilia mbali vibaa vichache ambavyo vilikuwa vimechangamka, lakini hakukuwa na pilika pilika yoyote ya watu wala magari. Hapo Dastan alipata nafasi ya kukanyaga mafuta zaidi, wakiwa wanamaliza tu kiwanja cha Majimaji na kukianza kiwanja jirani cha Zimamoto. Wakaliona gari dogo likiwa linakuja nyuma yao kwa spidi kweli kweli, likapunguza mwendo mara baada ya kuwafikia. Oya, huyu boya usimpe nafasi ya kutupita huyu, alizungumza vile mmoja kati ya wale watu waliokuwa ndani ya gari hilo. Dereva ambaye ni Dastan akaunga mkono. Ngoja sasa nimweke gari katikati, alizungumza vile huku akiwa anaweka gari katikati ya barabara, na huku alikuwa anachungulia tu kwenye saidi mila na kuona gari hilo dogo likiwa linawasha taa za kulia. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anaomba kupita na kutangulia. Mpuuzi sana huyo, kama una haraka basi pita juu, alizungumza vile Dastani huku akiwa anapunguza mwendo na kukata kushoto. Alikuwa anaikamata barabara ya Matarawe, na hapo ndipo aliposhangaa kuona gari lilikuwa linawapita kwa upande wa kushoto, na kisha wakaliona gari likiwapotea kwa kutokomea kwenye mteremko wa daraja la Matarawe. Da, aisee, gari ni nyoko hili, ni noma kweli kweli babake, alipiga kelele mmoja kati ya watu waliokuwa ndani ya fuso hilo wakiwa wanashangaa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Unacheza na BMW wewe nini? Hizi gari ni noma ise, alizungumza vile yule mtu wa nyuma aliyekuwa amekaa nyuma ya dereva. Bila yote kwa yote, huyu jamani noma sana. Au atakuwa anaenda kufumania nini? Alizungumza vile Dastani huku akiwa anazima gari ile na huku akiwa anasema kwamba kwenye mteremko gari itaenda yenyewe. Na sasa walikuwa walione kabisa gari ile mbele yao, wakiwa tu wanaendelea na maongezi yao juu ya lile gari ambalo lilikuwa limewapita. Na sasa wakiwa wanakaribia kumaliza mteremko na kuligusa daraja, ndipo Dastan akakanyaga mafuta kwa nguvu akiwa anatafuta kasi ya kupandia mlima. Lakini ile wanaanza tu mlima, ghafla wakashtukizwa na mwanga mkali. Ulikuwa ni mwanga mkali sana wa taa mbele yao. Je, kitu gani kitaendelea?
Inawezekana huyo ndo Jensen mwenyewe mara baada ya kuwapita akaenda kusimama mbele. Nakumbuka kwamba fuso hilo limebeba mzigo wa mamilioni ya pesa. Zilikuwa ni pembe za ndovu ambazo hizo zilikuwa zinategemewa sana na Bwana Ganza pamoja na kundi lake kwamba wamepiga dili la pesa nene sana. Jensen atavuruga dili hilo. Kumbuka kwamba Jensen sasa ameingia mtaani kutafuta mmoja baada ya mwingine kumwajibisha kwa makosa ambayo alitenda. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 14 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa na msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.